Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Yesu asifiwe. Unatazama Command Your Day ndani ya Chomoza TV. Barikiwa, Kristo akakuhudumie na akanihudumie pia mimi katika viwango vingine. Haleluya. Tambua kuna falme mbili duniani. Duniani kuna falme mbili tu. Kuna falme ya giza na kuna falme ya nuru. Sasa wewe uko falme ipi, mtu wa Mungu? Unavyoamka na kuianza siku yako, tambua kwamba kuna ufalme ambao unaoperate katika maisha yako. Sasa jiulize, ni ufalme gani unaoperate katika maisha yako? Je, ni ufalme wa Kristo ama ufalme wa nguvu za giza? Jitazame matendo yako, nijitazame matendo yangu, alafu nimwambie Kristo anisaidie. Kuna falme mbili tu, na unatambua uko ufalme gani kutokana na vile unavyofanya. Tambua lazima uwe upande mmoja katika hizo falme. Yaani katika hii dunia lazima uwe na upande. Sasa mtu wa Kristo, nataka nikwambie kitu. Wewe ni mwana wa Mungu. Chagua kuwa katika falme ya Kristo. Na kama umechagua kuwa katika falme ya nuru ambayo ni falme ya Kristo, hakikisha unaishi vile Kristo anataka uishi. Utembee vile Kristo anataka utembee. Ufanye vile Kristo anataka ufanye, ili uchaguzi wako uwe na maana. Usije ukawa ni kibao cha kuambia watu huku ni habari za Kristo, lakini wewe ukaenda jehanamu. Kristo akusaidie, Kristo anisaidie sana, nikapate kuchagua falme ya nuru kwenye maisha yangu na ukoo wangu na watoto wangu na ndoa yangu. Chagua ufalme wa Kristo katika maisha yako. Ndio maana unasikia habari za Kristo, maana anakupenda sana. Anataka leo uchague falme ya nuru. Kuna watu wanatumikishwa na shetani pasipo kujua, wapo katika falme ya giza wakiwa wanadhani wako falme ya nuru. Amua leo kumfuata Kristo. Kumbuka kwamba Yesu ni King of the light. Yesu ni mfalme wa nuru. Sasa chagua pia kumfuata Kristo, lakini tambua kuwa falme ya shetani, shetani ni mfalme ya Jehanamu. Shetani yeye ni anamiliki Jehanamu. Sasa wewe angalia hayo unayoyafanya, afu jitafakari, mimi nipo katika falme ipi? Nawaambiaga watu Kristo yupo katika mambo makubwa makubwa na madogo madogo. Unaweza ukashangaa kitu kidogo kikakukosti usiifikie mbingu. Mtu wa Mungu, chagua leo kuwa falme ya nuru. Chagua leo kutawala pamoja na Kristo. Nimewahi fundisha somo la ufalme nikasema wewe ni mfalme. Sasa unamiliki pamoja na Kristo katika ulimwengu. Lakini kuna wengine ni wafalme na giza na shetani. Kazi yao ni kuwavuta watu kwenda kwa shetani. Wengine hawajui kwamba wao wanamilikiwa na shetani. Nataka nikuambie, Yesu anakupenda sana. Ndio maana unasikia habari zake. Chagua leo kuwa katika ufalme wa Kristo. Unapoanza asubuhi ya leo, mwambie Kristo, nisaidie niwe upande wako, ufalme wa nuru, maana kuna nuru na giza. Mimi nimechagua nuru Kristo, maisha yangu yakawe nuru, tabia zangu zikawe nuru, biashara yangu nikafanye katika nuru. Nawaambiaga watu wengi, vijana siku hizi wengi, asilimia kubwa ya wafanyabiashara wanaenda kwa waganga, wamechagua falme ya giza. Yaani wewe imagine uwe na nyumba na gari na pesa alafu uende jehanamu. Yesu atusaidie sana. Chagua leo kumfuata Kristo, akubariki vyote na maisha ya milele katika yeye. Hata ukitoka katika ulimwengu wa nyama bado utaishi pamoja na Kristo rohoni. Tofauti za falme hizi zipo katika utendaji. Utendaji wako ndo unajijua, unakusababisha utambue wewe katika falme gani. Zipo katika utendaji. Na nuru na giza vijawahi kuwa pamoja, never. Usiseme mimi nipo kanisani na kwa waganga, never.
Na mara nyingi shetani akikuona wewe ni hazina katika ufalme, huwa anakuletea vishawishi vya mambo ya giza ambavyo vinavutia machoni, lakini mwisho wake ni hasara. Nataka nikuambie Kristo anakupenda, ndio maana unasikia habari zake za ufalme wa nuru. Anasema njooni kwangu, anakuita dada, anakuita kaka, mama, baba, bibi, babu, mtoto, kijana. Kristo anakuita uje kwenye ufalme wake wa nuru ambao utaishi furaha milele. Kubali kumpokea Kristo ili siku yako ikaanze na nuru ya Kristo. Watu wengi wanaanza wakiwa na giza kwa sababu hawajachagua upande sahihi. Mwamini, wewe ni mtoto wa Mungu, tambua nguvu za Mungu ziko ndani yako. Hivyo nguvu za giza haziwezi kushinda nuru. Nguvu za giza haziwezi kushinda nguvu za Yesu. That is the devil's lie, ni uongo wa shetani, anakublackmail. Utaona kama unaanguka, kumbe Kristo anakushindia kishindo. Haleluya! Chagua leo ufalme ya Kristo. Ufalme wa Mungu unaoperate katika maisha ya waamini. Ukisoma Wakorinto sura ya kwanza mstari wa 13, lakini pia tambua kwamba uko kwenye vita lakini wewe ni mshindi. Ile Waefeso 6 inaelezea juu ya ushindi, kila sehemu huwa naitamka. Waefeso 6:12. Hata ukiwa vitani wewe ni mshindi. Tambua kwamba Kristo ni mshindi, yuko ndani yako. Majaribu yapo kwa ajili ya kukuimarisha. Wanafunzi hawajawahi kataa mtihani wakimaliza shule ili kuonesha kwamba je, wamefuzu. Kwa hiyo na wewe muamini, unavyopitia jaribu ni Kristo anakupeleka level zingine za kumjua yeye. Tunasoma mifano ya watumishi wengi wa Mungu walipita majaribu, wengine iliwachukua miaka zaidi ya 10 kufikia pale Kristo alitaka wawepo. Wewe jaribu lako la mwezi tu umeshamwacha Yesu. Usimwache Yesu, usiame hiyo falme ya nuru. Ni jambo la muda tu, Yesu atafanya. Haleluya. Yesu atusaidie sana. Shetani ni muongo. Shetani na mapepo na malaika zake, hao ndo wanamiliki falme ya giza. Unajua mashetani ana mapepo yote yako upande wake, ana malaika, ana wafuasi. Wafuasi ni wale wanadamu ambao wamechagua falme ya giza. Imagine unachagua kuwa falme ya giza, yaani unakuwa wewe ni kiashirio cha watu kumfuata shetani. Mwambie Mungu nisaidie nisiwe mmoja wa watu ambao wamejiunga katika grupu la maajenti wa shetani. Yaani wewe kazi yako kuwarudisha watumishi nyuma, kuwajaribu watumishi wa Mungu, kusema uongo, kuiba, kufanya matendo yote ya gizani. Mwambie Kristo akusaidie ufanye matendo ya nuruni, maana nuru na giza havioperate pamoja. Na ukichagua nuru, wewe ni mshindi, utatoka kwa ushindi. Haleluya. Lakini shetani kamwe hawezi kutushinda sisi wa Kristo, waamini tunaoishi haki. Tembea katika neno. Neno la Mungu linasema nini? Unavoomba asubuhi, omba katika neno. Neno la Mungu linatuambia sisi ni washindi, zaidi ya washindi katika Kristo Yesu. Warumi. Hebu tembea katika neno, utaona vile utakavyokuwa na ushindi katika siku yako. Regardless what you see, haijalishi unaona nini mbele yako, wewe tembea katika neno. Ukichagua nuru, uwe nuru kweli kweli. Na ukiwa nuru, shetani anakuona. Jamani, lazima majaribu ya kupige. Biblia inasema tunasulubiwa pamoja na Kristo. Yaani ukiwa wewe ni nuru, hata ukiwa kwenye katikupla watu wengi, kanuru kanaonekana kako pale. Sasa vita lazima ije, lakini wewe ni mshindi. Tembea na ushindi, Kristo yuko ndani yako. Wewe ni nuru. Kila unapoenda ukalete tumaini. Haleluya. Ukiwa umeokoka, watu wakiwa karibu na wewe waone nuru katika maisha yao. Ukiwa wewe ni upande wa nuruni, ukaende nuru ofisini kwako, ukawe nuru. Watu wakikosa tumaini, wakikuona wewe wasikie furaha ya moyoni. Shuleni ukiwa, watu wakaone nuru. Kwenye biashara watu wakaone nuru. Yaani watu wakiwa karibu na wewe tu wahudumiwe na Kristo, maana wewe ni nuru. Nuru ikifika giza huwa linakimbia.
Hivi ni privilege ya namna gani Kristo amekupa nuru wewe? Yaani kila unakoenda nuru inatembea na wewe. Sasa usijichanganye ukazani kwamba adui hakuoni. Adui huwa anaona watumishi wa Mungu anataka warudishe nyuma. Anawaandalia vita ambazo zipo karibu yao. Shetani akitaka kukuangusha katika dhambi anaangalia mtu wa karibu yako. Je, ameacha mlango? Anamtumia. Kama vile Kristo anavyotutumia sisi. Unavyoona huyo mtu anatumiwa na shetani, usimuone yeye, ona ni adui ameingia ndani ya moyo wake, anakutafuta wewe. Sasa wewe tamka ushindi. Mshinde kwa kumuignore na kumuombea. Naweza nikamaliza na ushuhuda. Kuna dada mmoja alikuwa anafanya kazi ofisi moja. Kuna dada mmoja alikuwa anampinga vita pale ofisini. Anamsema vibaya, anamdhihaki. Lakini Kristo alimpa moyo wa kumuombea yule dada. Yaani yule dada hakumuona yule dada vile anavyomsema. Aliona adui amemuingia, alimuona yule dada ni mzuri tu. Kumbe yule dada alikuwa niko kwenye depression, anapigana vita kubwa ya mawazo, msongo wa mawazo, ndoa yake haikuwa vizuri, alikuwa na majaribu mengi sana. Kwa hiyo dada alikuwa dada anavyomsema na kumchukia ofisini, yeye akamchukulia kama ni shetani tu. Kristo akampa mzigo wa kumuombea. Akawa anamuombea mpaka anamwambia mimi nakuombea. Baadaye yule dada akapita katika kile nyakati ngumu, baadaye akawa katika nyakati nzuri, akamtukuza Mungu kwa ajili ya yule dada. Akasema asante kwa kuniombea, ukuona nililokuwa nakufanyia. Asante. Kwa nataka nikuambie mtu wa Mungu, nikutie moyo. Hapo ofisini ulipo, kwenye biashara yako, kwenye masomo, kwenye utumishi wako, usione vinavyoonekana kwa macho, ona vile Kristo alivyovisema kwako. Jua wewe ni nuru, nuru yako, nuru inaleta mwanga na giza linaondoka. Jua lazima ukipeleka nuru penye giza, vita iwepo. Shetani hataki upeleke nuru. Simama katika mstari wako, ikawe nuru kila unakoenda. Nataka nikuombee katika jina la Yesu. Pale ambapo unapita penye giza, Kristo akapate kutembea na wewe, nuru yako ikaangaze, watu wakamuone Kristo kupitia wewe. Baba mtakatifu, uketie mahali pa juu, ninawaleta hawa watumishi wa Mungu mikononi mwako Kristo. Unawajua wangali wakiwa tumboni mwa mama zao, utumishi walioubeba unaujua ofisini kwao Baba, mashuleni, mavyuoni. Natamka ushindi katika jina la Yesu. Nuru katika maisha yao ikaangaze kila itwapo leo. Ninavunja mikataba yote ya shetani katika jina lipitalo majina yote, Kristo Yesu. Amen. Naitwa Mary Kuyokwa, ni mtumishi wa Mungu kutoka Arusha. Barikiwa. Instagram, Facebook utanipata kwa Mary Kuyokwa. Barikiwa mwana mfalme, kuwa na siku iliyoinuliwa.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.